Uchaguzi usiwe chanzo cha kuhatarisha amani, usalama na utulivu wa nchi yetu pendwa, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo katika uchaguzi huo au katika vuguvugu hilo, tuwakatae na kuwaepuka wale wote wanaotaka kutupeleka huko. Ukimwona mtu anahubiri machafuko tu machafuko, ujue huyu ana matatizo, hawezi ku. Ukimwendekeza tunaangamia wote. Baba Askofu, tuhakikishe kuwa Tanzania tunaendelea kuwa wamoja, tuishi kwa upendo na kwa kushirikiana bila kujali ufuasi wa vyama vya siasa, rangi, dini na makabila yetu. Watanzania hatujazoea ubaguzi wa aina hizo, na tuhakikishe kwamba hatuanzi sasa. Baba Askofu na ndugu waumini, ndugu viongozi, aidha nawaomba viongozi wa dini na wao waepuke kujiingiza kwenye malumbano ya dini au kukashifu dini za wengine. Mambo hayo hayana tija, hayajengi, bali yanabomoa. Hayana maana yoyote. Hivi tukumbushane, sisi wote si watoto wa Adamu na Hawa, na Adamu na Hawa ni watoto wa Mungu, kawaumba mwenyewe. Hao ndio wametuumba sisi. Sasa sisi kwenye dini zetu tunapogombana dini, kwani kuna Mungu wa kila dini? Kuna Mungu wa kila dini? Haya yote yanayotokea unaweza ukasema ni mapambo yanayosajiisha uchaguzi wa mtu wa watu juu ya namna gani utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwanglikana amechagua njia yake, Mkatoliki njia yake, Mluteri njia yake, Muislamu njia yake, na hata kwenye Waislamu kuna Kadiani, kuna Shia, kuna Suni, lakini wote sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu wa kila dini au hakuna Mungu wa kila dhehebu. Tofauti zetu ni jinsi watu walivyoamua kumwabudu muumba wetu. Kila mtu mwacheni afanye anavyofikiria yeye. Mkianza kugombana kwa hayo, tutafika mahali tutatoana ngeu, tutafika mahali hatusalimiani, tutafika mahali tutaivuruga amani ya nchi yetu. Wewe kama unaamini njia yako ni hii, ifuate, na mwenzako anaamini njia yake ile, ifuate. Tukifanya hivyo, mambo safi tu, tutaishi raha mustarehe, hakuna litakaloharibika. Maisha ya wanakondoo wake. Hamfanyi tu maombi na kuhubiri Mwenyezi Mungu na kusubiri tende, bali mmekuwa mstari wa mbele katika kutenda, ili kama ilivyoandikwa Mwenyezi Mungu aweze kubariki kazi za mikono yenu. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi ni Muislamu. Hivi.
Si kwa bahati mbaya nimekuja kujumuika nanyi wananchi wenzangu na waumini wa kanisa la Anglican Diocese ya Mara katika shughuli hii adhimu, harambee ya ujenzi wa kanisa. Hivi ndivyo tulivyo Watanzania, na hii ndiyo Tanzania ninayoijua mimi, nyingine siijui. Tanzania ya kubaguana siijui. Mhashamu Baba Askofu aliponialika kuja kushiriki, sikusita kukubali kwa mwaliko huu, kwa sababu natambua kwa mrengo wa kiimani haujawahi kuwa kigezo cha sisi wa Tanzania kujumuika pamoja kwenye masuala ya kiimani, kimaendeleo wala ya kisiasa. Imani ya dini haipaswi kutugawa. Badala yake inapaswa kutuunganisha katika upendo, huduma na kutafuta manufaa ya wote. Hivi ndivyo tulivyo Watanzania. Narudia tena, tumezaliwa, kulelewa na kuishi katika nchi ya namna hiyo. Nchi nyingine siijui. Hii ni tunu kubwa ambayo hatuna budi kuienzi, kuitunza, kuiendeleza na kuhakikisha inadumu. Tukiichezea tunu hii tutakuwa kama wengine tu. Kila mtu anatafuta pa kujibanza, wakati mwingine utapakosa. Na ukienda mahali kujibanza utakuta kuna Wakristo. Na kama Mkristo utakuta kujibanza unakuta kuna Waislamu. Sasa kama hamuelewani mnapigana, mtakuwa mna Rwanda pale walipokuwa kwenye yale mauaji ya kimbali, watu walikuwa wanakimbilia kanisani kutafuta nusura, walikuwa wanauawa mle mle kanisani, na mtu anawaambia wamo humo. Ndio maana anasema jamani, tusifanye majaribio haya machezi haya machizi. Wengine hawa kama ni machizi kwenye vichwa vyao, mwambieni ukweli, bwana we, nenda hospitali ya wagonjwa wa afya ya akili ukatibiwe, isiwache. Huko nakotaka kutupeleka sisi hatuendi. Tuendelee kukumbuka kwa nchi yetu ya Tanzania imejengwa juu ya msingi imara wa amani, umoja na kuvumiliana kidini. Tuwe tayari kukataa kila aina ya ubaguzi, uwe wa dini, bila au wa kisiasa. Mambo hayo tusiyape katika familia zetu, mioyo yetu na maisha yetu. Tusiyakubali vijijini au mijini. Ndugu waumini, maaskofu na viongozi, tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, nawaomba viongozi wote wa vyama vyote na wananchi wote tuliweke swala la amani mbele. Imechoka ye? Labda nasema kwa nguvu sana mpaka betri imechoka. Mimi nadhani nasema kwa upole.
Matayarisho yawe mazuri, la msingi ya kuwawezesha Watanzania kuitumia haki yao ya kidemokrasia ya kushiriki kwenye uchaguzi. Haki hiyo ina sura mbili: kuchagua kuchaguliwa na kuwa haki ya kuchagua. Tukilifanya hilo vizuri, amani na utulivu vinahakikika, vinakuwa hakika. Lakini pia tuchague njia ya mazungumzo badala ya migawanyiko. Tuchague kupiga kura kwa amani badala ya vurugu, na tuchague umoja badala ya mifarakano. Kipekee naziomba taasisi zetu za dini ziendelee kuwa ngome za maadili, ukweli na amani katika kipindi hiki muhimu.